Yaani siamini kwa mambo unaonipa kila siku, unazidi kuwa mtamu. Matikiti, wewe ni mwanamke wa pekee sana. Na enjoy na penzi lako. Saizi ni zaidi ya mara tano tunafanya hili penzi, japokuwa kwa mara ya kwanza ilikuwa ngumu sana my love, kwa sababu yule ni rafiki yangu tangu utotoni, kwa hiyo namuona kama brother yangu. Vipi lakini una enjoy naye?
Mi na enjoy, alafu nikwambie kitu. Yaani wewe na huyo rafiki yako sijui blaza yako sijui nani. Ah, wewe ni mtamu zaidi.
Mm. Kweli?
Kweli tena.
Alafu jamaa si
Well. Wife. Haya ndo malipo, si ndio? Agustino, nilikufanya kama mdogo wangu, nikakufanya kama mtu wangu wa karibu, lakini leo haya ndo malipo yake, si ndio?
Bahati mbaya brother, naomba nisamehe.
Kweli nimeamini yasemwayo yapo, nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Wife umenichiti, si ndio? Sasa naenda kufanya kitu ambacho jamii nzima itashangaa.
Sweetheart.
Yes, wife. Kuna nini tena mama?
Nimesahau kuchana nywele.
Oh, umesahau kunichana nywele. Kama nakupenda nichane basi mama. Mke wangu huyo. Hapo fresh eh? Kwa nikienda kwa kazini niko vizuri, uongo?
Ndio.
Hey, ndio maana nakupenda mke wangu. Napenda mume wako nipendeze. Niwe na muonekano mzuri, ning'are. Najivunia sana wewe.
Mimi nikutakie kazi njema mume wangu.
Mm. Niage basi. Kisi.
Mwah.
Okay, poa baadaye basi.
Haya.
Ah, vipi brother?
Ah, safi, inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa.
Ah, fresh brother.
Naona umewahi mdogo wangu.
Yeah, umetoka home?
Nimetokea home.
Ah. Sema brother, sasa umebadilika kinyama, yani umenawili, umekuwa smart. Ah, ndoa inakupenda brother. Yaani sema nini brother?
Eh.
Yaani mimi natamani ningeoa sema hivyo tu, si unaelewa tena saizi. Mimi natamani ningekuwa na ndoa brother, niwe kama wewe, niwe smart ni sana mwanangu.
Hamna, siku zote nakwambia ndoa ni maelewano. Ukishaelewana vizuri na mtu wako, kuna mambo yanaenda hivi.
La hivyo brother.
Eh. Eti
Ah, yani hapo umenyoka, umekuwa smart sana.
Uhakika ndugu yangu. Kwa vipi kazi zinakwendaje?
Ah, kazi kama unavyoona mzigo hivyo, yani si umeona hapa palijaa hivyo, ndio hiyo mzigo umeshayuka. Wiki iliyopita tumeleta mzigo umejaa, watu wameshaushambulia. Si unaelewa hata hivyo brand yako brother. Brand kubwa brother.
Mangisina Classic Wear.
Ya, mtu akishaona tu Mangisina nini mzigo. Si umeona size vimeshabaki vitisheti vidogo tu hivi.
Ah, uhakika ndugu.
Nadhani siku 2 hapa mzigo utakuwa umeisha kabisa.
Sema hata hivyo sio mbaya. Kesho nataka nipande mkoa nikaongeze bidhaa zingine. Si unajua tena msimu wa sikukuu.
Ah, uende jiji?
Eh, niende.
Ah, itakuwa umetisha kinyama sana. Kwa sababu sasa sisi tunaelekea msimu wa Krismasi na mwaka mpya.
Ndio.
Utakuwa umetisha sana brother.
Basi uhakika ngoja mimi nitulie counter huko.
Ah, poa basi basi.
Ah, poa mdogo wangu.
Mimi mwenyewe nimeshaagiza vichai hapa nikinywa kidogo hii jioni.
Eh.
Ya ili koo likae vizuri. Si unaelewa tena?
Ah, uhakika.
Poa brother.
Safi tu za huko utokako.
Mi kwema, ila sio kwema sana, maana deni yani nadaiwa madeni, niseme madeni nadaiwa. Kwa nataka nikachukua michango kwa watu.
Wewe shoga yangu naye kwa madeni. Ah, karibu bwana, mimi kama unavyoniona. Umefika muda ambao umekuta tumeshakula, tumekunywa, tumefanya kila kitu. Kwa hiyo my dear, hapa tu ni story kula huko kwenu.
Ah, na mimi nimekula bwana. Yaani kwenye kula tena, si ndio unaona madeni, madeni yanaenda wapi? Tunakula.
Sema sawa, shoga yangu. Mimi unajua wewe siwezi kukuficha kitu chochote.
Kwamba ndoa yangu ipo vizuri, nakula vizuri, wanasema nimenawiri, lakini kuna kitu kipo sawa. Yaani shemeji yako, yaani kwenye swala la tendo, rafiki yangu ninapata shida sana. Yaani nina kidumu kimenifikia, yaani nafikia hatua kukwambia wewe ujue mwenzio, yani nimechoka.
Pole shoga yangu. Yaani kila ndoa ina matatizo yake, na wewe hilo ndio tatizo lako, wengine wana matatizo yao, lakini pole pole.
Sasa mimi nimeshapoa, yaani labda sijui nisemaje, shoga yangu, nahisi hata natamani kujivua kwenye ndoa, nimechoka.
Yaani hapo kwenye hicho mimi sikushauri. Yaani huyo bwana mimi nilivyokuwa namuona, yaani hata nikimuona hivi namuona he, huyu baba ana nguvu eh, chumbani yupo hivi, kumbe pente kabisa. Yaani kwenye kutoka kwenye ndoa sikushauri, labda cha kukushauri, wakaka ni wengi, wababa wazuri wenye hela zao eh, wenye nguvu zao mjini, mwanaume yani sio hata nikwambie. Sasa unaanza kuhangaika, si unaumia kama hivyo, yani unakuona kabisa unatia huruma. Hilo isikupe shida, shoga yangu, lisikupe shida. Tafuta tu mchepuko, mambo mengine yaende, ila kwenye kutoka kwenye ndoa hapana.
Yaani twage, nikwambie kitu kimoja, yaani kumsaliti mume wangu, yaani kwa hapo mimi naona haijakaa sawa.
Yaani hapo tu, yaani mimi nikisikia mimi mtu nakupa ushauri na wewe unaanza si unaongea hiki, yaani unaupinga ule ushauri, yaani unajua kichwa kina nini, unaelewa hivyo. Tafuta mchepuko, kama hutaki sawa, utaendelea kubaki na hicho kidumu chako ndani, siki nini siki sufuria itabaki hicho, shoga yangu. Mimi ni huo ndo ushauri hapa mjini, changamka eh? Unakuwa mzembe jamani.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi hilo.
Kweli sio narudi hapa nakutana tena na kikopo, maana kidumu kitakuwa kimeisha, mara sijui nini. Mimi sipendi bwana, sitaki upoe bwana. Mbona unakuwa hivyo? Kisa ndoa, ndoa isikuzeeshe. Umesikia shoga yangu?
Sawa. Sawa, usijali, mimi nimekusikia, alafu nitaifanyia kazi. Wala hata usijali.
Hapo sawa, hayo ndo maneno. Watu tunaenda kwenye mihangaiko saizi ya hamna shida. Wewe ukibaki hivi anakuona sijui mnaingia sijui utadhani upo na shoga yako. Ah, mambo sitaki. Yaani sitaki nisikie kabisa. Tafuta kamchepuko. Hata naweza nikakutafutia. Mimi naondoka bana. Niwahi.
Haya, shoga yangu, karibu tena bwana.
Haya bwana, mimi sina usemi. Bye.
Haya, sawa, karibu tena.
Hapo.
Ah, vipi brother?
Ah, kama kawa tu.
Fresh brother.
Naona kazi inazidi kwenda uongo.
Eh, brother.
Ah, uhakika.
Ah.
Sasa sikia. Hivi nimetoka kwenye mihangaiko yangu huko, wife kanipigia simu, umeona?
Ah, shemeji.
Eh, kaniambia kuna mazaga fulani nyumbani pale hayapo. Sasa cha kufanya, nenda pale kwenye drawer.
Ah.
Chukua hela, baada ya kuchukua hela kuna bidhaa ambazo nitakutumia kwenye message ambazo unaweza kununulia hapa. Chukua 20,000 tu pale.
Ah, hamna shida brother.
Ah, basi poa.
Ah, poa brother.
Basi chap chap hii ili nisimamie dakika chache hizo.
Ah, poa basi brother.
Poa.
Sasa hivi tunampelekea shemeji.
Poa.
Wala hamna shida kabisa. Shemeji.
Karibu.
Ah, asante shemeji. Habari shemeji.
Salama, karibu.
Umeshindaje?
Salama.
Ah, nimeagiziwa na brother Lamo hapa nikuletee hizi zaga. Nadhani amesema mchana utampikia hiki chakula. Alafu nitakifuata baadaye. Asante shemeji.
Sawa, asante. Lakini shemeji, karibu ndani. Kuna vinywaji, chakula hivi nilikuwa nakula.
Ah, asante shemeji. Wala hata usijali, mi nimeshiba.
Mara moja tu, karibu unywe maji au juisi.
Ah, asante sana shemeji, nashukuru.
Ah, umefika muda wa kula, karibu ule.
Hamna shida shemeji, nimeshiba. Nashukuru shemeji yangu.
Lakini shemeji, samahani, nilikuwa na maongezi kidogo tu. Japo dakika moja tu.
Maongezi? Sawa shemeji, lakini isichukue muda mrefu, si unaelewa tena ofisini kule.
Dakika hii moja.
Ah, poa shemeji. Vipi shemeji yangu, mbona ndani kimya, kuna TV lakini hujawasha?
Shemeji, mimi nimekuita kwa swala hili moja tu.
Ndio shemeji.
Sina maongezi mengi. Kakako ananinyima nyumba. Kwa hivyo nahitaji kutoka kwako.
Shemeji bwana, mimi nikajua ulivyoniambia labda unataka labda nikamwambie. Sasa mbona kama tutakuwa tunaenda kinyume na maadili shemeji yangu? Na yule unajua kabisa ni kakaangu. Unajua kabisa mimi hivyo vitu siwezi nikavifanya.
Naomba unisikilize. Mpaka kukuita hapa kuomba hili swala, najua kabisa nimefika kuoni. Yaani nimeshindwa kwa kulichukulia. Ndio nahitaji unisaidie jambo.
Shemeji, naona kama ni wazo baya lakini
Kama utaendelea kuishi, nitapiga kelele na kusema kwamba unanibaka. Watu wajae.
Tusifike huko shemeji. Nielewe basi.
Unafanya ninachokwambia au nipige kelele kwamba unanibaka?
Shemeji, lakini naomba nielewe.
Kama hatajua mtu sawa, itakuwa siri yetu mimi na wewe sawa? Mara moja tu.
Mwanangu, yaani wewe kunifunga mimi goli moja, sio ukashinde nyumbani kwa watu.
Sikia wewe, nyinyi wachumba tu kwetu.
Sawa. Sawa, mmetupiga mara sita mfululizo. Sawa, sikataa, ila nyumbani kwa Waarabu eti mmewapiga moja Zanzibar, mtaona kwao. Amtoboi nyie.
Tunatoboa.
Amtoboi naambia. Naambia amtoboi. Yaani nyie nyumbani kwa Waarabu mkatoboi.
Babu, Mate hayo mnarusha tu mate afu sielewi chochote. Kama vipi muweke fedha hapa?
Mimi naweka duka. Duka langu pale naweka duka.
Oa mwanangu, sio poa duka lile.
Duka mimi naweka duka, najiamini. Najiamini naweka duka. Kila kitu atachukua.
Yanga atoboa mimi nakwambia.
Atoboi.
Wewe mkono mtupu haulambwi babu.
Mimi naweka ng'ombe.
Ng'ombe ile.
Oa inakuwaje wazee?
Shwari fresh.
Kama Shwari.
Baridi.
Mbona mmechili uongo?
Kwa kupoa baba.
Kiroho safi yani.
Hakika tunasubiri madili tu ya
Ah, live mwanangu. Mnajua nini? Ni kukaza tu wanangu mtaani. Si mnajua tena?
Au hakika.
Maana life ngumu sana sasa hivi mtaani.
Maisha ni haya haya.
Ah, safi kabisa.
Sasa mnajua nini wanangu? Nataka nitimbe mamoja maskani hapa nikamwone wife. Si unajua tena kuonana na wife ni vyema sana.
Uhakika familia.
Hakika wanangu.
Poa, tibu familia.
Bila kuchoka.
Kaka.
Hizo.
Tibu familia.
Umeona jamaa huyo aliyepita? Rafiki yake anambegea mke wake.
Oh, ndo nisikia yule mwanangu Agustino.
Huyo huyo anabega pale, anabega shemeji yake. Kwa jamaa akitoka tu yule jamaa anachimba.
Ndio maana nakwambia kikulacho
Kikuo ni mwako ndo hapo sasa. Kwa hiyo rafiki anakula mke wa rafiki yake. Na yule jamaa anamchukulia kama ndugu. Kila tatizo anamsaidia.
Ile mke wa mtu sumu. Geto kuna wazi. Ah. Wauni sio watu ile.
Hatari.
Alafu ni rafiki yake kinyama yule.
Hatari yani. Kila jambo anashirikiana, lakini jamaa ameamua kumsaliti rafiki yake.
Anaichapa.
Shogangu, habari?
Salama mwaya, sasa
Nzuri. Umesikia nini kuhusu huko mtaani?
Nani tena?
Si Mama Sesi?
Masesi kafanya nini?
Mama Sesi kakopa kwenye vikundi.
Hey, amfahamu atawaliza, hamtaamini. Hey.
Usiniambie.
Yule mama hata kwangu amewahi kopa. Hey. Hizo hela hatalipa. Maana mume wake mwenyewe kazi anazo? Hana. Sijui mtaniambia nini. Aha, watajuta kumkopesha huyo. Mpaka mtasema zote. Namfahamu mimi yule mama.
Oh, majirani. Habari zenu jamani.
Ndoa ndoano.
Wife. Wife.
Abe.
Umelala?
Hamna.
Njoo moja. Safi tu, umeshindaje?
Salama, sijui wewe uko kazini.
Ah, naweza kusema sio kwema sana. Kwa sababu kuna vitu sivielewelewi wife. Unajua kuna muda mpaka kuna vitu fulani vinanichanganya. Kiasi kwamba mpaka nasema kiasi kwamba mpaka najilaumu kwamba hivi vitu vimetokeaje tokeaje na kwa nini vitokee kwenye maisha yangu? Kwa sababu toka nakotoka huko watu wanavyonitazama, yaani wanaona kama kituko fulani hivi kwa barabarani. Na isitoshe nje hapo majirani zetu hao sio kina mama nani hao wanacheka kwa kejeli. Sasa mke wangu nashinda kuelewa, au kuna vitu nyuma ya pazia mimi ambavyo sivitambui wala kuvielewa.
Hebu mume wangu nisikilize. Mimi sijaona jambo lolote ambalo ni gumu la kufanya wewe ukawa na mawazo kiasi hicho. Utoke kazini uchoke, bado ya walimwengu ya kuchosha. Eh? Mtu ambaye hakulishi, hakuvishi, anaanzaje kuichosha akili yako? Mimi najua tu labda watakuwa na wivu tu na ndoa yetu. Ila sijaona mimi jambo ambalo nimelifanya baya wala jambo ambalo tumelifanya ambalo hivyo.
Wife, lakini nikija gundua ukweli kwamba kuna vitu vinatendeka ama kuna vitu vinafanyika nyuma ya pazia na mimi sivijui, kikweli utakuwa umenikosea sana na itanifanya nikasirike sana wife.
Mume wangu, hao ni walimwengu, wana wivu na ndoa yetu. Ndio maana yaani wanakuwa wanafanya vitu ambavyo havieleweki, wanakuonesha wewe matabia mabovu mabovu hayo.
Kweli eh? Okay, sawa. Na kwa nini kupinge sasa mke wangu wakati unajua fika kabisa kwamba mimi nakupenda?
Hebu calm down sweetheart. Sawa. Fikiria mambo kabla hujaamua maamuzi, sawa. Mambo mengine sio ya kuweka kichwani kabisa sawa.
Okay, sawa wife. Kwani nipinge kwako mrembo wangu? Siwezi nikapinga.
Sawa, nashukuru kama umenielewa.
Vipi, chakula tayari?
Yeah. Mpaka sasa hivi nakuwa bado nasubiri nini?
Ah, okay. Twende basi mama watoto.
No. Kabla ya kula chakula nataka nile mimi.
Ndio. Ah, kwa inabidi nile afu ndo nile tena.
Yeah.
Basi twende mama. Ndio maana nakupenda. Oh, mama. Shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani?
Salama kabisa, mnaendeleaje?
Hatujambo, za familia huko?
Ah, za familia ni njema, namshukuru Mungu.
Mnaendeleaje na Mati wako?
Maendeleo sio mazuri kwa kweli. Mati amebadilika sana. Amekuwa sio Mati yule wa kipindi kile wakati nakuja nyumbani kumtolea posa. Mama, siku hizi Mati amekuwa na tabia za ajabu. Amekuwa na kauli mbaya. Aniheshimu kama mume. Yaani kila ninachomwambia yani kwake ni kejeli na dharau tupu mama yangu. Kwa hiyo nitaomba sana mama yangu, jaribu kumshauri Mati abadilike.
Pole mwanangu, pole sana kwa hilo janga lililokukuta.
Asante.
Lakini mimi kama mzazi, mimi hili swala naomba uniachie mimi. Mati nitamshauri na nitamtafuta kwa leo, nitampigia simu ili nimuite au nakuja huko huko nyumbani nije nimshauri hizo tabia alizoanza za kutokukupikia, kutokukufulia, na hata kama ni makundi aliyoingia hayo mabaya aachane nayo. Kutokukupikia, kutokukufulia, hiyo sio tabia nzuri kabisa. Amefanya mambo ya hovyo mwanangu, pole.
Asante mama, mimi niseme tu kwamba nitashukuru. Nitashukuru mama endapo Mati akibadilika akirudi kwenye hali yake ya zamani. Kwa maana kwa sasa Mati yani ananichanganya mpaka nashindwa kufanya kazi. Yaani nakuwa kama nipo nipo tu mamangu. Kwa hiyo nitaomba ulifanyie kazi hilo mamangu.
Sawa, nitalifanyia kazi mwanangu,
Nitashukuru sana endapo ukilifanyia hili jambo kazi, na nitafurahi sana endapo Mati akirudi kwenye hali yake ile ya zamani.
nitalifanyia kazi mimi.
Nitaongea naye na utamuona kwa mabadiliko, tabia yake itabadilika, tarudi kama zamani pengine.
Basi nashukuru mamangu, nikuache.
Kila la heri, na mimi nitakutakia majibu kwa kuona mabadiliko wa Mati. Haya mwanangu, asante.
Agustino,
Niambie brother.
unajua nini ndugu yangu? Unajua kwenye maisha siku zote binadamu wanafanya binadamu wenzao wanaonekana wabaya.
Una maana gani kaka?
Hivi kwa mfano labda mtu anatoka na mke wako, wewe unaweza kuchukua maamuzi gani?
Vyovyote vile unaweza kuchukua hiyo nafasi kama kumshauri, kumkanya ili akae sawa. Muda mwingine unaweza kumwadhibu. Mimi nadhani hamna changamoto kubwa zaidi hapo.
Oh, jibu zuri. Lakini nakwambia siku zote mwisho wa ubaya nini?
Ni aibu.
Ni aibu, si ndio? Kwa hiyo ndio hivyo tunajifunza katika maisha kwamba binadamu, yani wale watu ambao ni wa thamani sana kwetu, wale watu wa karibu ndio wanaotutendea mabaya. Kwa hiyo zingatia sana hilo ndugu yangu.
Sawa brother.
Nazungumza kama kuelimisha tu. Unajua kwenye jamii tunakutana na vitu kama hivi. Najaribu kuvifanyia kazi na kuvitathmini kwenye kichwa chako. Basi poa. Tuendelee na kazi.
Ah, poa brother. Fresh. Fresh brother.
Yaani siamini kwa mambo unaonipa kila siku, unazidi kuwa mtamu. Matikiti, wewe ni mwanamke wa pekee sana. Na enjoy na penzi lako. Saizi ni zaidi ya mara tano tunafanya hili penzi, japokuwa kwa mara ya kwanza ilikuwa ngumu sana my love, kwa sababu yule ni rafiki yangu tangu utotoni, kwa hiyo namuona kama brother yangu. Vipi lakini una enjoy naye?
Mimi na enjoy, alafu nikwambie kitu. Yaani wewe na huyo rafiki yako sijui blaza yako sijui nani. Ah, wewe ni mtamu zaidi.
Kweli?
Kweli tena.
Alafu jamaa si
Well. Wife. Haya ndo malipo, si ndio? Agustino. Nilikufanya kama mdogo wangu, nikakufanya kama mtu wangu wa karibu, lakini leo haya ndo malipo yake, si ndio?
Bahati mbaya brother, naomba nisamehe.
Kweli nimeamini yasemwayo yapo. Sasa naenda kufanya kitu ambacho dunia nzima itashangaa.